Unajua sisi kama Wakisii, Ruto alikuja hapa 20 ile 31st, akakuja hapa tukakula mchele, akaimba Kasongo, akatoka hapa hata shilingi moja hakutupatia. Akaenda hapa chini kwa ndugu zetu Wajaluo hapa chini. They are our good brothers. Na mimi ni mtu wa ODM by the way, na Secretary General wa ODM Kisii. Akachukua huko, akifika Homa Bay stadium ya kwanza akawapatia 500 million. Sisi wa Kisii tukiangalia. Kwa hivyo sisi kama wa Kisii tumeamua raundi hii hatutaki Simba, tunampenda. Simba tunampenda, wacha aende governor mara ya pili, tutafikiria yeye huko mbele. Lakini kwa sahii wa Kisii, wa Nyamira na Kisii County tumesema tunasonga na Matiang'i. Sema kwa sauti mpaka Kasongo asikie. Tumesema tunasonga na nani? Tumesema UDA tawe. Ruto tawe. Matiang'i wapi?
Our son Fred Matiang'i will not let our country down. We will move from the third world country to a first world country under the leadership of Dr. Fred Matiang'i.
Secretary General wa chama chochote katika dunia hii ndio anakuanga msemaji rasmi wa vyama. Na nimeona ndugu yangu Sifuna, Senator Sifuna akiongea, kuna watu wanapiga yeye sana kwamba anaongea mambo yake. I want to remind the Kenyans, for ODM as the deputy party leader, our spokesman in the party is none other than Senator Sifuna. Kwa hivyo mkiona vile Sifuna anaongea, anaongea lugha ya chama. Sisi kama chama cha ODM ndio tunakubaliana kwamba tulipeana expertise kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali. Asomo Gusii, Kisii County has 700,000 registered voters. Nyamira has close to 400,000. That is 1.1. Then, if you go out, Nairobi alone has 250,000. If you check across the country, we can add close to 500,000. I'm determined as the spokesperson of Omogusii to bring our people together. Tumechezewa sisi kama jamii ya Omogusii. Oh, hawa watu hawatoshi mboga. Sisi.
Nimesikia maneno yenu kwa niaba ya serikali kuu, nimesikia na mimi nitachukua risala. Kwa hizi miaka 2-3 yenye imebaki, tutahakikisha kwamba rais amekuja kufanyia kazi watu ya Nyamira na Kisii kama vile walimchagua, na tutahakikisha kwamba amewatendea kama vile mlimchagua. Tunajua aliwapea waziri na tunajua bado hamujaridhika vizuri, si ni ukweli? Lakini kwa hii yenye inakuja ya ma PSS, kuna interview imefanywa na tunaamini ya kwamba hii area yenu hii pia itaangaliwa, so that wakati tunaenda hapo mbele, nyinyi mnashirikiana na serikali mkifanya kazi pamoja, so that hata ikifika hapo mbele mtoe uamuzi kenye mnatoa, lakini kwanza raia wafanyiwe kazi. Kweli ama si kweli? Na nimesikia kwa umbali, angaa iko karibu sana na nusa nusa, mmesema kuna kingpin yenu pia ameamuka hapa, na tumesikia hiyo sauti, tumesikia na tunamjua, angaa alinifunga funga kidogo, lakini hiyo ilikuwa najua alinifunga funga kidogo, lakini si alikuwa anafanya kazi yake, na tumesikia.
Mimi ni custodian wa mambo ya serikali, nafanyia serikali kazi, na labda kuna wakati tunasema hatujapata, pia kuna mengine tunafaa tuseme kile tumepata, si ndio? Sio ni sawa? Kama pale Sironga kuna industrial park inajengwa pale ya value addition, hiyo ni ya serikali yenu.
Niseme tu jambo kidogo. Hamtaki kusikia hiyo? Haya, haya, nipeni masikio basi nimalizie. Nipeni masikio. Nipeni masikio basi nimalizie.